Wadau wa nguvu mitandaoni kuzito tena kuzito haswa, kwa sababu story ni nyingi sana mpaka sijui nianze na ipi nimalize na ipi, lakini all in all mimi nipo hapa kukuletea stori zote kubwa ambazo zinaendelea kutrendi na kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ndo kazi yangu kubwa, so usijali kabisa, kwa sababu kila kitu utakipata kupitia hapa. Wewe endelea tu kusubscribe kisha kuweka on notification yako, uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote zile zitakapotufikia. Hii ni nyingine kubwa na ya moto ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana mwanadada Diva the Boss, moja kati ya watangazaji nguli kabisa hapa Tanzania na ambaye huwa haishiwi headline kwenye mitandao ya kijamii, kwa sasa inasemekana ana kibendi, na kibendi chenyewe bana kinaendelea kusemekana ni cha kaka yetu kutoka kipande cha Tabata, Ali Salehe Kiba maarufu kwa jina la Ali Kiba, na inasemekana kile kitumbo cha kwake yeye Diva the Boss alikipata kipindi hicho wapo kwenye mahusiano mazito sana na Alikiba, na alikuwa anakikipu kwa nguvu zote, sababu kwa muda amekuwa akitamani sana kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Sio kazi rahisi, kwa sababu amekuwa akihangaika huku na kule, katumia mitishamba kama yote, umri unaenda, mtoto hapati. So baada ya yeye kupata blessing ya kupata mimba ya kwake Alikiba, alifurahi sana na kuhisi maybe mambo yake yatakaa sawa, lakini kwa bahati mbaya zilizotufikia inasemekana ule ujauzito umetoka, na imekuwa ni shocking news kwake yeye mwenyewe Diva the Boss, lakini pia hajaamini kama kweli mtoto ambaye amemsubiria kwa muda mrefu, tena kutoka kwa mtu muhimu sana ambaye alikuwa akimpenda sana, ameweza kutoka tu ghafla binivu. Niwakumbushe Diva the Boss na Alikiba wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na walikuwa wakiyaficha ficha tu mahusiano yao kwa sababu ambazo sisi hatuzijui, na Alikiba tumeona amepita sehemu ngapi mpaka akamuoa Amina Rikesh na vitu vingi vikaendelea. Lakini Diva the Boss alipokuwa akihojiwa mara nyingi alikuwa anasema kwamba Alikiba ni crush wake na anaweza kuolewa na Alikiba hata mke wa pili, wa tatu, vyovyote vile itakavyokuwa, kikubwa awe na Alikiba. So kumbe chini kwa chini walikuwa wanamegana kisela mpaka pale ambapo Hamisa Mobeto aliingia kwenye movie na kuliunguza picha baada ya kusemekana Hamisa ametoka kimapenzi na yeye Alikiba, na Diva the Boss design fulani kama akakunja hivi na kuamua kukata ties na Alikiba. Baada ya kukata zile ties, of course mashabiki wa Alikiba walimjia juu na kuanza kumsimanga kwa sababu alikuwa akimsupport Harmonize kwa kipindi hiki, na kila kitu ambacho Harmonize alikuwa anakifanya yeye alikuwa anakisapoti kwa 100%. Wakati huo huo support ambayo alikuwa anampa Harmonize ni support ambayo alikuwa anampa Alikiba enzi hizo before ugomvi haujatokea. So mashabiki wa Alikiba baada ya kuona kile anachokifanya wakahisi kama ni unafiki hivi na kuamua kumporomoshea matusi kama yote, kitu ambayo pia ilimfanya ashindwe kuvumilia na kuamua kuwajibu mashabiki wa Alikiba. Lakini wakati akiwajibu mashabiki wa Alikiba, Alikiba pia akawa provoked kwa kile ambacho alikifanya Diva the Boss na kujikuta anamuita Kigagula, kitu ambayo ilimuuma sana na ikambidi Diva the Boss aanike mahusiano yake yeye na Alikiba hadharani kabisa na kusababisha maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku stori za hapa na pale zikiendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku kilichotokea kilitokea na maisha mengine ikabidi yaendelee. Of course pia tulisikia Diva the Boss ikafukuzwa kazi kutoka mjengoni Clouds Media ambako alikuwa akifanya kazi kwenye kipindi cha Ala za Roho, na wengi walikuwa wanamuita kwamba yeye ndo malkia wa Ala za Roho kwa sababu anakipatia sana kipindi hicho na anakuaga anakitendea haki sana. So kuondoka kwake pale kulitengeneza story kama zote, lakini pia recently tumeweza kusikia kwamba Diva the Boss anarudi mjengoni na mambo yatakuwa shwari. Na of course ni story ambayo imetrend sana, na saizi ameendelea kufanya show zake kama kawaida na kuwaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanasema Diva the Boss kafukuzwa na nini na nini. Lakini pia tukaja kusikia kwamba Diva wala hakufukuzwa mjengoni, aliamua mwenyewe kwa mapenzi yake ya dhati kusimama kazi kwa muda kwa sababu tu ya zile pressure Ambazo zilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii na alitaka kuwa offline kwa muda kidogo. Mambo yameendelea kuwa mazuri, lakini ndio hivyo, inasemekana out of ule ugomvi, kumbe tayari Diva the Boss alikuwa ameshabeba kibende cha kwake Alikiba, kibende ambacho mpaka hivi sasa inasemekana kimetoka kwa bahati mbaya na kumsababishia maumivu mengine makubwa sana Diva the Boss, ambaye amejikuta akiumia sana kwa sababu kwa muda mrefu sana alikuwa akitarajia mtoto na alikuwa akitamani apate mtoto tena na mtu ambaye anampenda. Imagine handsome boy kama Alikiba unapata naye mtoto, how will your baby look like? Eh? Kitu ambacho kimemuumiza sana na amekuwa akiumia sana. Inasemekana saizi anapitia kipindi kigumu sana kwa sababu amepoteza mimba ya mtu ambaye alimpenda, lakini kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanasema ni bora hata hiyo mimba imetoka kwa sababu ingeweza kuharibu mahusiano mazuri ambayo kwa hivi sasa yapo kati ya Alikiba na Amina Rikesh. Of course tunafahamu Amina na Alikiba walikuwa kwenye migogoro mingi sana ambayo pia ilimpelekea Amina Rikesh kuondoka hapa Tanzania na kurudi kwao Kenya, na ambako aliendelea kuishi maisha mengine huku akirusha shades za hapa na pale kwenda kwa Alikiba. Na hata kipindi Alikiba anagombana na Diva the Boss, Amina Rikesh alilivaa lile bifu kindakindaki na kusherekea kabisa na kusababisha mastori kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku kila kilichotokea kilitokea na maisha mengine ikabidi lazima yaendelee. Of course yaliendelea maisha mengine na ikasemekana Amina ameamua kukunjua na mambo yamerudi kama kawaida kati yake yeye na Ali Salehe Kiba. Lakini tofauti na hivyo pia tumekuwa tukiona kwa vitendo, kwa sababu hata siku ya birthday ya kijana wa Alikiba, Kiba Junior, ambaye ni mtoto wa Alikiba na mwanamke mwingine kabisa, Amina Rikesh alionyesha mahaba ya dhati na kumposti mtoto huyu akimuisha a very happy birthday na kusababisha story kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakisema Amina ni wife material kwa sababu pamoja na yote ambayo mumewe kamfanyia, still bado anaithamini na kuipa credit kama zote familia ya kwake Alikiba. Kiufupi, zimekuwa zikizuka stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu ambacho kinamhusu Alikiba, Amina Rikesh, lakini pia kwa upande mwingine Diva the Boss. Na hizi ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa zinazidi kabisa kuongeza stori kama zote kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakibaki midomo wazi na wasiamini kama kweli yasemwayo yapo. Jamani, mji mzito sana na hatuelewi tuamini kipi, lakini ndo hivyo saizi Diva the Boss anasemekana anaugulia maumivu ya kutosha tu kwa sababu amempoteza mtoto wake yeye na Ali Salehe Kiba, na hatujui kama Alikiba kwa sababu walikuwa wamegombana na Diva the Boss na hawakuwa na maelewano mazuri. Hatujui sasa kama alikuwa anafahamu kuhusiana na ujauzito ambao yupo nao Diva, ama Diva aliamua to keep it to herself, anaendelee kumlea mtoto wake peke yake. Bado tunafuatilia zaidi tuweze kujua ni kitu gani hasa kilitokea pale kati na kusababisha mambo kugeuka kuwa namna hii, lakini mpaka hivi sasa pia hatujajua chanzo ama sababu zilizopelekea ujauzito wa kwake Diva the Boss kutoka. Tunaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na hili sakata, lakini pia tunawakumbusha saizi Diva the Boss amerudi kwenye kazi yake na ameendelea kufanya vizuri sana kazini na hivyo kuongeza idadi ya watu ambao wanamfuatilia, huku wengi wakimsifu na kusema kwamba Diva ni moja kati ya watangazaji wachache wa kike wenye sauti za kipekee, lakini pia ambao wanajua sana kukitumia kipindi ambacho wanakiendesha. Kiufupi, anapendwa sana Diva the Boss na wengi wanamfuatilia. Zo pia amekuwa akipitia ups and down za hapa na pale, huku baadhi wakimbeza kwamba ana sauti ndio, lakini ni mtu anapenda mafilter sijui nini na nini. Story ni nyingi sana, lakini of course pia tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akifanya matangazo, kitu ambayo pia inaonekana kuwaboa baadhi ya mashabiki na kumvaa kwa maneno ya hapa na pale, wakimwambia na ubosi wote kujiita, lakini still anafanya matangazo kama Commoners, kama watu wa kawaida kabisa. So stories zinakuwa nyingi sana kuhusiana na kila kitu ambacho ameendelea kukifanya Divatheboss, lakini mwisho wa siku yale ni maisha yake na yeye ndio mwamuzi wa kila kitu kwenye maisha yake. Na wambea ama wanshakunaku ama watoa habari, watoa uvumi watabaki kuwa pale, kwa sababu ukisha kuwa kwenye macho ya watu, kuepuka maneno ya watu ni ngumu sana, na huwezi kufanya hivyo kila mara. Mi sina mengi sana kwa siku ya leo. Nikusihi mtazamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zozote zile zitakapotufikia. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out.